I need you to know one thing. There is no way we can survive out of God's mercy. There is no way we can survive.
Hakuna namna tunaweza kuishi.
Sometimes it's very hard to know.
Wakati mwingine ni vigumu sana kujua.
Remember, it's only the mercy of God can make us to survive.
Kumbuka, ni rehema za Mungu tu zinaweza kutufanya tuishi.
It's only the mercy of God can make us to remain in God's presence.
Ni rehema za Mungu tu zinaweza kutufanya tubaki katika uwepo wa Mungu.
As you know, there are many circumstances and challenge
Kama unavyojua, kuna mazingira mengi na changamoto nyingi katika kazi ya Mungu.
in the work of God. And to walk with God, it is not something easy.
Na kutembea na Mungu sio kitu rahisi.
When God chooses you, it may look
Mungu anapokuchagua inaweza kuonekana ni nzuri.
it's good. Yes, it's good.
Ndiyo ni nzuri.
But it's sure, because we are human beings, most of the time, we give up.
Lakini kwa uhakika, kwa sababu sisi ni binadamu, muda mwingi tunakata tamaa.
We give up.
Tunakata tamaa.
So we start speaking a lot of nonsense noise
Kwa hiyo tunaanza kuongea maneno mengi yasiyokuwa na maana
because of circumstance.
kwa sababu ya ile mazingira.
But we praise God, the one who is great and mighty in his work.
Lakini tunamsifu Mungu, yeye aliye mkuu na mwenye uweza katika kazi yake.
So it's not about us.
Kwa hiyo sio kwa ajili yetu, ni kwa habari ya Yesu mwenyewe katika kazi yake.
It's about Jesus himself in his work. Because man, he know nothing.
Kwa sababu mwanadamu hajui chochote.
You know, we are man of God.
Unajua sisi ni watumishi wa Mungu.
Yes, it's good to be a man of God.
Ndio ni vizuri kuwa mtumishi wa Mungu.
But when you enter inside, you find a lot of challenge there.
Lakini ukiingia ndani unakutana na changamoto nyingi kule.
But we praise God.
Lakini tunamsifu Mungu
And his name be glorified.
na jina lake litukuzwe.
Praise hallelujah. Because he's using us as a vessel.
Kwa sababu anatutumia sisi kama vyombo.
Yes, as a vessel.
Ndio kama vyombo.
But because we are human beings, so we sense the atmosphere of challenge.
Lakini kwa sababu sisi ni binadamu, kwa tunahisi changamoto.
We sense the atmosphere of pain.
Tunahisi maumivu.
But the glory belongs to Jesus, the one who is living in the highest place.
Lakini utukufu ni wa Yesu, yule anayeishi mahali pa juu sana.
Praise God, hallelujah. We are not holy, but we praise Jesus.
Sio watakatifu, lakini tunamsifu Yesu, ni mtakatifu ndani yetu.
He's holy in us. We are not mighty,
Sio wenye uweza, lakini tunamsifu Yesu
but we praise Jesus, the one who put his calling in us.
aliyeweka wito wake ndani yetu.
So it's no longer us, it's about him.
Kwa sio sisi tena, ni kwa habari yake.
As you know, to accept Jesus to be your Lord and Savior, it's very easy because it's something you confess.
Kama unavyojua, kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako ni rahisi sana, kwa sababu ni kitu ambacho cha kukiri.
But to walk with Jesus is not something easy.
Lakini kutembea na Yesu sio kitu rahisi, na kutunza maisha ya Kristo sio kitu rahisi.
And to maintain the Christianity life is not something easy. Pray. There are many fokata fokata there.
Kuna vitu vingi kule,
Praise God, hallelujah. To maintain is another thing.
kutunza ni kitu kingine, lakini kuja kanisani ni rahisi.
But to come in the church is easy. To come in the church is easy.
Kuja kanisani ni rahisi, lakini tunamsifu Mungu kwa sababu ya rehema zake.
But we praise God. Because of his mercy, we are here today.
Tuko hapa siku ya leo.
We are here today.
Tuko hapa siku ya leo.
So it's not about us.
Kwa sio kwa ajili yetu, ni kwa habari yake mwenyewe, yule aliyetukubali kupitia ukiri wetu.
It's about himself. The one who accepts us through our confession. Praise God, hallelujah. So you can clap a hand to Jesus.
Kwa hiyo unaweza kumpigia Yesu makofi.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Sure, indeed, we are beauty because of the mercy of God.
Kwa uhakika kweli ni wazuri kwa sababu ya rehema za Mungu.
Out of the mercy of God, sure, we are nothing.
Nje ya rehema za Mungu, kwa uhakika sio chochote.
Praise God, hallelujah. You are like the way you are now.
Uko kama ulivyo sasa ni kwa sababu ya rehema za Mungu.
It's because of the mercy of God. I know you are a man of God.
Najua ni mtumishi wa Mungu, najua ni mtoto wa Mungu, lakini nini kinachomaanisha ni kubakia ndani ya Kristo, hakuna kingine zaidi.
I know you are a child of God. But what matters is to remain in Christ. Nothing else. Because always, changamoto and a challenge can come to you
Kwa sababu wakati wote changamoto zinaweza kuja kwako kukuondoa katika uwepo wa Mungu.
to remove you from God's presence. I praise Jesus because of his mercy.
Na msifu Yesu kwa sababu ya rehema zake.
You are here in his house.
Uko hapa katika nyumba yake.
So clap a hand to Jesus.
Kwa hiyo mpige Yesu makofi.
Nothing better you did
Hakuna kilicho bora ulichofanya ambacho kimekufanya kuwa hapa siku ya leo, ni kwa rehema zake tu.
that makes you to be here today. It's only by his mercy. That's why what we need is only the mercy of God to come in our life so that we can have another chance.
Ndio maana nini tunachohitaji ni rehema za Mungu tu kuja katika maisha yetu ili tuwe na nafasi nyingine.
Praise God, hallelujah. Are we together? So, in your life, keep meditating God's mercy.
Kwa hiyo katika maisha yako endelea kutafakari rehema za Mungu, rehema za Mungu, rehema za Mungu.
God's mercy. God's mercy. Always God is faithful.
Wakati wote Mungu ni mwaminifu katika rehema zake.
in his mercy. He's walking mightily in his mercy.
Anatembea kwa uweza katika rehema zake.
Praise God. It's only the mercy of God can make us to be very close to God.
Ni rehema za Mungu tu zinaweza kufanya kuwa karibu sana na Mungu.
As you know, all of us, we are sinners before God.
Kama unavyojua, wote ni wenye dhambi mbele za Mungu.
We did not qualify to be in his presence, even to be in his house.
Hatujafuzu kuwa katika uwepo wake, hata kuwa katika nyumba yake.
But glory be to Jesus.
Lakini utukufu ni kwa Yesu.
Glory belongs to Jesus.
Utukufu ni wa Yesu.
Glory belongs to Jesus because of his mercy.
Utukufu ni wa Yesu kwa sababu ya rehema zake.
Why I'm telling you all those things?
Kwa nini nakwambia yote haya?
Everyone like the truth.
Kila mmoja anapenda kweli.
Everyone like the truth.
Kila mmoja anapenda kweli.
Why a child of God?
Kwa nini mtoto wa Mungu tunajikuta wenyewe tuko nje ya kweli ya Kristo?
We find ourselves, we are out of the truth of Christ. Because sure, to live in truth is not something easy.
Kwa sababu kwa uhakika kuishi katika kweli sio kitu rahisi.
It takes the mighty grace to stand in the truth of Christ.
Inahitaji rehema yenye uweza kusimama katika kweli ya Kristo.
Praise God. Like the way you know.
Kama vile unavyojua, ndio maana tunahitaji kuombea kanisa, kuombea watumishi wa Mungu.
That's why you need to pray to the church. To pray to the any man of God. It's not because they don't like the truth.
Sio kwa sababu hawapendi kweli, kwa sababu kwa uhakika ni furaha unapoishi katika kweli.
Because sure, it's joyful when you live in truth. It's painful when you lie.
Inauma unapoongopa, unapofundisha kitu na sio kweli.
When you teach something, it is not the truth. There's no way you can get happy in your heart.
Hakuna namna unaweza kupata furaha.
Praise God. But why you find a man of God remain in false teaching?
Lakini kwa nini unamkuta mtumishi wa Mungu amebakia katika mafundisho yasiyo ya kweli?
Why?
Kwa nini?
Because of our needs.
Kwa sababu ya mahitaji yetu, kwa sababu ya changamoto.
Because of challenge. So makes us to find the scripture that can make us to have a better life.
Kwa hiyo inatufanya tutafute maandiko yanayoweza kutufanya kuwa na maisha bora.
Praise God, hallelujah. So we find the scripture,
Kwa hiyo tunatafuta maandiko
those can make us to have a best life.
yale ambayo yanaweza kutufanya tuwe na maisha bora.
But sure, it's hard us
Lakini kwa uhakika inaumiza sisi
to preach the false.
kuhubiri isiyo kweli.
I've seen the power of the truth.
Nimeona nguvu ya kweli.
If you preach the truth, you become joyful.
Ukihubiri kweli unakuwa na furaha.
You never see people pointing finger on you.
Hauwezi kuona watu wanakunyoshea vidole.
You never see it.
Hauwezi kuona.
Why?
Kwa nini?
Because always the truth is the best answer to your enemy, to those who they don't believe Jesus.
Kwa sababu wakati wote kweli ni jibu bora kwa maadui zako, kwa wale wasiomwamini Yesu.
Truth is the best answer.
Kweli ndio jibu bora,
Praise God. And the truth will stand forever and ever.
na kweli itasimama milele yote.
Praise God. That's why we need the mercy of God, so that God can be close to us and help us to stand in his truth.
Ndio maana tunahitaji rehema za Mungu ili kwamba Mungu awe karibu nasi na atusaidie kusimama katika kweli yake.
Clap our hand to Jesus.
Piga Yesu makofi na msifu Yesu kukuona katika nyumba yake.
I praise Jesus to see you in his house. You can have your wonderful and beautiful city.